Wakwe zangu, mimi nimekuja jamani, nimemfuata mke wangu. Jana tuligombana tu kidogo, tulipata utofauti mimi na yeye. Kwa hiyo nimekuja kumfuata mke wangu, maana baridi kali wazee wangu, hali ngumu mwilini humu.
Wewe nenda ndani.
Sababu mbona muingiza ndani, si tuongee tuyamalize tu.
Sikiliza nikwambie. Nilikuozesha mwanamke wa kukupikia, wa kukuwekea maji ya kuoga na kukufanyia vitu vyote vizuri. Sawa? Lakini wewe mwanangu unamfanya ngoma. Kila siku mwanamke unapiga. Yule ni mwanangu mimi. Sawa? Yule ni mwanangu mimi. Unaona hii nyumba? Ana chumba chake huko ndani kwa ajili ya mwanangu mimi. Sawa bwana? Yule ni mtoto wangu hapa nyumbani kwake. Wewe huna Mungu wa kuweza kuja kumchukua hapa kwa sababu utaniulia mwanangu. Mimi sijamchoka mtoto wangu, bado tunampenda. Mke wangu nimepoteza na mwanangu nataka uniulie. Hilo haliwezekani. Huwezi kuchukua mtoto wangu. Hapa ni kwake, ashafika. Nadhani umenielewa.
Lakini unajua baba, mimi sijampa talaka, ni bado ni mke wangu kihalali huyo.
Iwe talaka iwe twangwakwa, nishakwambia hivyo.
Baba mdogo, basi hemu ongea basi na baba mzee hapo, hemu mueleweshe labda kidogo. Hawezi kunielewa, nipe mke wangu.
Mimi ndo sikuelewi kabisa.
Hizi dharau.
Mimi nimekusikiliza muda wote, lakini sikuelewi unachokizungumza hapa. Haiwezekani mtoto wetu unamfanya ngoma na kila siku mauaji yanatokea, watu wanauana huko, mtu kamchinja mke wake, mtu kamuua mke wake. Sasa sisi mtoto wetu hatutaki afike hayo.
Haswa.
Tunasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo sasa sisi tusipomnusuru hapa, mwisho wake yule mtoto atakuja kufa, tutakuja kuzika.
Na sana nitapata mimi.
Unaona? Sasa sisi hilo hatutaki litokee. Ili lisitokee, tunachokuomba tafadhali, kabla hatujaamsha maruani yetu, na kuomba njia nyeupe uondoke.
Ngoja na mimi mtoto nampata simpati.
Wewe. Umesikia? Wewe ndo wazimu mkubwa wewe.